Sana TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. Ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu, kama nilivyotamka kwa lugha ya Kiarabu kwamba nawahusia nafsi zenu na kuihusia yangu pia kumcha Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo kubwa sana. Amesema msemaji mmoja, annasu fi ghafalatihim wa rahalmaniyati tathanu, watu wako katika upotevu wao, wamepumzika, hawajali, wanaona kama mambo yenda sawa, kumbe vile kinu kinachotwanga roho za watu kinaendelea kutwanga, na siku moja mchi huo utakugonga wewe na utaondoka duniani hujafanya kitu. Utaondoka duniani hujafanya kitu kwa kuto kuipa thamani amali yako hii ambayo tunayo leo, hii ulioifanya leo ya kutoka nyumbani kwako ukaja hapa msikitini. Nataka niseme ni kwamba chukulia muda wako wote na kila unachokifanya kisheheni, kijaze ikhlasi na ukweli wa kumnuia Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu akikubali. Si lazima cha kukubalia wewe iwe ni kile ambacho kiambiwa ni kikubwa sana. Katika uzoefu wangu nimesoma hadithi ya Mtume inayosema watu watakaoingia peponi watakuwa wanaulizana, atadiri mata ghufira lana, atadiri mata kutiba lana aljanna. Watakuwa wanaulizana, je, wajua ni siku gani ambayo sisi tulisamehewa na Mungu? Waijua? Waijua siku ile ambayo sisi tuliandikiwa pepo? Utakuta majibu yaliyomo katika hiyo hadithi. Wewe ungetegemea uambiwe kwamba siku ile tulipokuwa tunapigana jihadi, siku ile tulipokuwa tunakesha usiku, lakini jibu lilomo kwenye hadithi kwamba lamma kunna fi kadha natakallamu fi kadha wa kadha, ni siku ile tulipokuwa tuko sehemu fulani tukizungumzia juu ya jambo fulani na jambo fulani, lakini kwa sababu mlikuwa na ikhlasi ya waziwazi na Mola wenu na hamjaifanyia ria mazungumzo hayo, unakuta ndio ya kukuingiza peponi. Sasa je, utakuwaje wewe uikose pepo hali ya kuwa umetoka nyumbani kuja msikitini? Imekuwa ndio ada yako wewe kuja kuswali msikitini. Umekuja katika nyumba ambayo Mwenyezi Mungu anaisifia na kujinaki na kuisema ni yake yeye. Wewe umekuja kwa Mungu wewe. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, na hakika hii misikiti nyumba za Mungu, katika nyumba hizi msimuombe mwingine ila yeye tu peke yake. Sura Al-Jini aya 18. Wewe uko mbele ya Mungu leo, tulia vizuri, mwelekee Mola wako sawa sawa. Uko katika nyumba ambayo Mwenyezi Mungu kaisifia, ndio umefika kwa Mungu tena. Pale unapomwona jumbe hapo hapo ndio unapomwamkia. Mwambie shida zako, onyesha unyenyekevu wako. Fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu fihi rijalun yuhibbuna an yatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Uko katika nyumba ambayo Mungu kaisifia katika Qur'ani kwamba ni nyumba ambayo mwenyewe katoa idhini humo atajwe yeye, tena kwa mapana. Alafu akawasifia waliomo katika misikiti hiyo kwamba humo ndani ya misikiti kuna watu ambao wanapenda sana watahirike, wanapenda sana wawe safi, na Mungu huwapenda watu kama hao wasafi.
Nilichotaka kukusudia katika mada yangu hii, je, wewe ndivyo ulivyo? Wewe ndio yule ambaye Mungu anayekutaja hapa kwamba kuna watu ambao wanataka watahirike, waepukane na madhambi yote, wawe safi kila siku, wawavyo safi, wanaona bado, wanaona waendelee. Wewe ni mmoja wapo. Kama si mmoja wapo, unapoteza fursa. Pengine hii ndiyo itakayokupeleka peponi. Nyumba azozo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazipenda na kuzinyanyua daraja yake, na watu wanaoingia mule pia kawapa daraja iliyo kubwa. Anayekusudiwa ni wewe. Akasema kuwasifia wale waliojenga nyumba hizo, akasema innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata. Akaeleza mwisho asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Zajengwa nyumba hizi na watu ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwamini, na wanaamini siku ya mwisho, na wanasimamisha wanatoa zaka na wanasimamisha swala ukweli wa kuzisimamisha. Akawasifia mpaka wanaozijenga nyumba hizo. Na katika nafasi kama hii nichukue nafasi kumshukuru Mungu kumwelekeza mja wake Muhammad Sadis, mfalme wa Moroko, kuweza kujenga jengo hili zuri ambalo ukikaa nafsi yatulizana. Kwa zawadi yake hii twamwomba Mungu naye pia amshushie zawadi nyingi kubwa na amdumishe. Hii ni nyumba ya Mungu. Mnapokuja huku mjue kwamba mwamfuata Mungu. Huenda kwa kitu kama hicho wewe ukakishika vizuri, unaweza ukawa ni bora hata kuliko mtu ambaye pengine kadharau ibada hii akasema nakimbilia Maka, wewe ukawa ni bora kuliko yeye, kama vile alivyosema Ibrahim ibn al-Adham kulizungumza hiyo, ruba mutaalliqin bi astari Kaaba, huenda mtu ambaye ananing'inia katika mapazia ya Kaaba, wal akharu ba'idun minhu, na mwingine akawa yuko mbali sana na Kaaba iliko, walakinahu aqrabu ilayhi minhu, lakini huyo aliyoko mbali akawa yuko karibu na Kaaba kuliko hata yule ambaye ananing'inia katika mapazia ya Kaaba. Mwenyezi Mungu anasema idha raaitumur rajula yatadu almasajid fashhadu lahu bil iman, mkimwona mtu habanduki msikitini, muda wote aenda msikitini, basi umshuhudilieni kwamba ni mtu wa imani. Je, huoni kwamba una almasi mkononi lakini unashindwa kuitumia vizuri? Pepo inapatikana kwa kujali mambo kama hayo. Wa man yuadhim sha'air Allah fa inna dhalika min taqwa alqulub. Mtu mwenye kutukuza mambo yanayomtangaza Mungu kama vile swala yako na kutoka kwako nyumbani mpaka ukaja hapa kwa ajili ya swala, basi ujue kwamba wewe ni mtu mzuri kabisa. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amezungumza akasema hivi, kwa nini mtu asitafute nguo nyingine rasmi ili aweze kuitumia siku ya kwenda kuswali aljuma, akawa akienda kwenye swala yake ya aljuma amejipamba vizuri kwa ajili ya swala ya aljuma? Hebu nikupe mfano. Ungekuwa umeitwa wewe Ikulu, mfano unaitwa na mheshimiwa Ikulu, hebu niambie, ungechukua gwanda lile lile ambalo ndilo unalopigia zege ukaenda? Ungebadilisha, ukaamua upige pasi, ukaamua ujitengeneze vizuri kwa sababu enda Ikulu. Sasa vipi kwenda kwa Mungu anayezimiliki ikulu zote ulimwenguni? Tendo hili ukilidharau, umejidharau wewe mwenyewe na umejipotezea muda wako. Lakini ukilitukuza, Mungu atakutukuza na atakuweka mahali pa juu kabisa. Inaweza ikakutosha hata kama hukufanya mengine ambayo yanaambiwa ni makubwa, Mungu akupa daraja iliyokuwa kubwa kwa kujali jambo hili. Na Mungu ndiye aliyosema, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka Asa an yabathaka rabbuka maqaman mahmuda. Hizo ni swala tupu zilizotajwa, alafu Mungu anasema huenda ukifanya hivyo akakunyanyua daraja iliyokuwa juu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Baada ya maneno mazuri tuliyoyatanguliza katika hutuba ya kwanza juu ya kuijali misikiti na kuipa hadhi yake, na wewe kuitumia liwe jahazi la kuchukua kwenda peponi, ni kueleze hasara kidogo ya namna gani ambavyo wewe ukitofanya hivyo utapata mabaya yapi. Amesema mshairi mmoja katika kuzungumzia juu ya mtu kujiswalia ibada kama hii, kujichukulia kama mwayangu mwayangu, namna gani anavyodhurika. Akasema, tusalli bila qalbin salatan bimithliha yakunu alfata mustawjiban biluqubati, waswali bila moyo kuwepo swala mfano wake mtu akiswali hivyo anatakiwa badala ya kutuzwa zawadi apewe adhabu. Tadhallu kad atmamtaha ghaira alimin, waswali swala waikamilisha, lakini wewe mwenyewe wala hujui kama imekwisha, uko rakaa ngapi mwenyewe hujui. Swala mfano kama huo, tazidu ikhtiyatan rak'atan baada rak'ati, waongeza kwa kutia mashaka kwamba labda ni tatu au nne, unaona tabni ala yaqini, unazifanya ni tatu, waongeza mirakatu. Mungu anakuangalia. Lau hayo mazungumzo ingekuwa unazungumza juu ya mtu mmoja mkubwa mbele yako, usingekosea hivyo. Abillahi alaika tadri man tad'uhu sahiyan, hivi ndugu yangu, wajua nani huyo unayemuita pasi na kumzingatia? Lau kama ni mtu mwingine kafanya hivyo mbele yako, anakuja kukuomba wewe, lakini ageuka angalia magari yanayopita nyuma, usingempa hicho unachotaka kumpa. Kwa hiyo tukubaliane kwamba umuhimu wa kuzijali ibada zetu hizi za swala na kujali ibada ambazo tutazifanya katika misikiti yetu ni jambo kubwa, litakupeleka mbele, na ukibahatika likupeleke mbele, litakupeleka mbele zaidi mpaka kwenda katika ibada yetu ya hija ambayo ni tukufu, nguzo ya tano, ambayo man hajja, mtu mwenye kuhiji akawa hakufanya mafyongo aina yoyote, laisa lahu jazaa'un illa aljanna, hatakuwa na malipo ila pepo tupu. Na hiki ndio kipindi chenyewe cha hija. Na sasa hivi watu wameshaanza kuandikishwa baraza letu la BAKWATA ambalo ndio Baraza Kuu la Islam Tanzania, ambalo lina uzoefu wa kupeleka mahujaji miaka yote. Mwaka huu pia litapeleka mahujaji, na hatuna historia ya kumwacha alhaji yoyote bila ya kwenda kuhijishwa akiwa akatoa hela zake. Wendao wanarudi salama biidhnillah. Na ni hija ambayo ukiifanya umeifanya ukiwa na viongozi wakuu wa dini yako nchini. Niwahimize watu waende wakaifanye ibada hiyo, kwa sababu ni nguzo ya Waislamu. Wala usiseme baadaye. Unaweza kusema baadaye umri wako ukaisha kesho, Mungu akaichukua roho yako kesho, ukashindwa kuhiji, ukawa ni mtu ambaye kaishi duniani pasi na kuhiji, hali ya kuwa uwezo nao. Lakini kuhusie pia katika ibada hiyo ambayo unatakiwa kwenda kuifanya, kama vile nilivyokuhusia katika swala, ufanye hivyo hivyo, ufanye hivyo hivyo. Uhakikisha swala ya hija yako Vile unavyoinuia ni safari ya kuyahama maasi moja kwa moja, ni safari ya kufunga safari ya kwamba wewe tena si binadamu yule wa mwanzo. Imepokewa alimu mmoja alikutana na mtu mmoja ametoka hija, akamwambia umetoka hija? Akasema naam, nimetoka hija. Na umerudi? Akasema ndiyo, nimerudi. Hebu naomba nikuulize maswali. Akamwambia niambie. Asema lamma khala'ta malabisaka, siku ulipovua vazi lako ili uvae vazi la ihram, hal khala'ta kulla alaiki dunya min unuqik, ulitia nia siku ile wakati unavua nguo za kawaida uvae ihram, ulitia nia kwamba na mawazo yote ya kidunia nayo wayavua, ama ulibadilisha nguo tu? Akasema nilibadilisha nguo tu. Ambia basi wewe hujahiji, tafuta nafasi ukahiji tena. Ni kama vile kwenye swala tulivyosema, namna gani ambavyo mtu anatakiwa awe makini katika ibada yake. Akamuuliza, hal ahramta, je, ulitia nia ihram? Akasema ndiyo, nilitia nia ihram. Wakati watia nia ihramu ulijiharamishia kila alichokuharamishia Mungu, kwamba Mungu natia ihramu hii kuanzia leo, vingine vyote ambavyo Mungu kavikataza viwe ni haramu moja kwa moja kwangu. Anasema sikufanya hivyo. Anasema basi rudi tena kahiji. Khutba hiyo ya huyo mcha Mungu ilikuwa ni ndefu sana. Alichambua kila kipengele cha hija na kila kipengele akilikipa maana yake na mtindo wake. Na hayo ni mambo ambayo tutayafanya katika semina ambayo tutakawatoleeni nyinyi mahujaji watakaobahatika kwenda kuhiji kabla ya safari yao. Hapa nisirefushe sana, bali nimtake kila mmoja aamini kwamba yeye ni kiumbe wa Mungu na kwamba yeye ni mtumwa wake na kamuumba hapa kwa ajili ya ibada, asishughulishwe zaidi na kichwa chake zaidi ya ibada ya Mungu aliyemuumba. Hilo ndilo ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha. Akasema yeye mwenyewe kwamba wakati ukiswali usema kul inna salati, hakika swala yangu na ibada zangu na kila kitu changu ni cha Mungu wangu, kwa hiyo ufanye hivyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtukuza mtume wetu, akataka tumswalie kila wakati. Akasema kutueleza jambo ambalo yeye mwenyewe ndio alianza nalo na akawaamrisha malaika wa Mwenyezi Mungu afanye, na sisi tukawa ni wafuasi katika hilo. Akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi warda Allahumma anil khulafa'il arba'a المهديين من بعده أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وبقية الصحابة والتابعين وتبع التابعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات على أحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك يا رب العالمين بكل اسم هو لك, tukuomba Mungu kwa kila jina ambalo ni lako, samaita bihi nafsaka, uliojiita kwalo nafsi yako au ulilishusha katika kitabu chako. Nasaluka Allahumma, tukuomba e Mola wetu, antaghfir lana dhunubana kullaha, tuomba Mwenyezi Mungu tusamee madhambi yetu yote. Inna nastaghfiruka min kulli dhambi yushmitu al-a'da, si twakuomba utusamee kila dhambi ambayo yafanya tutukanwe na maadui, au yahbisu al-qatra, au dhambi ambazo zazuia mvua, amina samaa, kutoka mbinguni. Wa min kulli dhanbin kaddamna fihi shahawatina ala taatika, na utusamee dhambi zote ambazo kwa dhambi hizo sisi tumetanguliza tamaa za nafsi zetu tukasahau kutii. Mwenyezi Mungu twakuomba, katika nchi yetu hakuna nchi yote ambayo yaongoka na kwenda sawa pasi kushikwa mkono rais wake na Mungu wewe, Mungu uliotuumba. Twakuomba Mwenyezi Mungu, nchi yetu ya Tanzania usijiachie ijiendeshe yenyewe au tu kwa ujanja wetu. Tuomba Mwenyezi Mungu umuonyeshe rais wetu wa nchi ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan haki katika vazi lake la haki, na umruzuku kuifata, na umuonyeshe batil Katika vazi lake la batil, na umruzuku kuiepuka. Na kwamba Mwenyezi Mungu, wewe ambaye hushusha majeshi kutoka mbinguni yawasaidie watu katika kazi zao, twakomba Mwenyezi Mungu mshushie jeshi limsaidie kutoka kwako kuweza kuwashinda majukumu yaliokuwa mazito ambayo hayawezwi na mtu, yeye hayaweze. Na pale kila ambapo hapana njia ya kupita, wewe muonyeshe njia aweze kupita, na kila lilokuwa gumu lisilolainika kwa uwezo wako wewe Mwenyezi Mungu, naomba ulitie wepesi. Mpe nguvu yeye na makamu wake wa rais, waziri mkuu na viongozi wote, kila mmoja katika nafsi yake kwa kadiri ya majukumu yake. Allahumma inna nastaghfiruka min kulli dhanbi albasana almadhalla. Mungu, sisi tukuomba utusamehe kila aina ya dhambi ambayo imetuvisha udhalili, wa abadana anir rahma, na kila dhambi ambayo imetoka mbali na rehema zako. Wa min kulli dhambi yakunu bihi su'ul maal, na tuepushe na kila dhambi ambayo hiyo itatupelekea mwisho mbaya. Mwenyezi Mungu, naomba tuepushe yote hayo. Wa min kulli dhanbin yumitul qalb, na utuepushe kila dhambi ambayo yaufifiza moyo mpaka unakuwa kama umekufa, haujui kheri hata kidogo. Mwenyezi Mungu, sisi ni waja wako, wabna ibadika, na watoto waja wako, wabna imaika, na watoto wa vijakazi vyako, na waswina biadika, nywele za mbele za vichwa vyetu ziko mikononi mwako. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, wote sisi utubariki, utufungulie milango ya kheri na utujalie katika watu watakaoingia peponi. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.